Nimekaa pale, ilikuwa kuna kitabu cha tenzi, simu yangu na hiyo Biblia. Mungu akaniambia, kwa nini tukienda kwa mganga siku ya kwanza tunafanikiwa, alafu tukiendelea tunafilisika? Mganga ni hatari, na mganga yuko kibiashara, na mganga hana huruma na maisha yako. Jamani, mganga hana huruma, ni mwanadamu. Mungu akasema, jifananishe sasa, wewe ndo mganga, alafu wao ni watu watatu wamekuja. Nikawa nimetenga vile vitu vitatu, nikapasa mimi ndo mganga. Sasa huyu ni John, huyu ni fulani, nikawa nimewataja majina, nikamwambia ni wewe unaitwa, wakanitajia huyu ni fulani na huyu ni fulani. Sasa mganga na kitu kimoja, umeenda wewe na nyota yako nzuri, hujawahi kwenda kwa mganga, lakini tamaa imekusababisha kwenda kwa mganga ili uwe tajiri. Ana tabia, akija anaimulika nyota yako, anaangalia nikuta ya kwako inang'aa. Haleluya, anaiba ile nyota yako. Ndio kawaida wachawi, anaiba ile nyota yako inayong'aa, anakupa yenye uafadhali. Anakuja huyu anaambiwa kwamba nataka kusafisha nyota, una shilingi ngapi? Na milioni 5. Ile ulioibiwa wewe anapewa yeye, ameinunua kwa milioni 5. Ile ya kwake chafu anakuja anapewa mtu mwingine. Ndio maana tukienda kwa mganga, kama umeshindwa kuyatii masharti, na anajua tu kabisa huyu baada ya miaka 2 atafanikiwa, mwaka wa pili tunamfilisi, tunakuja tena kumnyonyoa hela zingine, unaenda kurenew. Waganga ni matapeli, lakini ukija kwa Mungu ukamwambia nisafishe nyota, nyota yako inasafishwa wala aibi ya mtu, anaiwekea ulinzi. Bwana Yesu saidie. Nikamwambia sasa wewe unapolalamika nyota yako ilichukuliwa ulivyotoka tu, alikubambikizia nyota nyingine, ile ya kwako imeuzwa kwa mtu wa Mbeya, ndo anaitumia nyota yako. Kwa mganga si wanakuja mpaka Wazanzibari, si wanakuja kila namna. Leo tunakuja kujikuta maisha yetu yameharibika kwa sababu nyota yako nzuri. Ukifika tu cha kwanza, jua yule ni roho. Akifika kuangalia kama unavyojiangalia wewe. Yaani umeshaenda kwa mganga hivi, anaangalia huyu jamaa anayekuja, ana nyota inayong'aa. Hasa mimi niko kibiashara, sina huruma maana sijamzaa wala sijamuumba mimi. Niko kwa ajili ya kutaka pesa. Ndio kawaida mganga, kama unaenda kwa mganga, pole. Wanaenda kukubandikizia manuksi wa mikosi. Siku ya kwanza unakaribia huyu ndani ya miaka 2 na tunampa masharti. Nikamwambia, akasema mtumishi, ni kweli. Nilikuwa kabla sijaenda kwenda kwa mganga, nilikuwa nachinja nafanya hivi na hivi. Lakini nilivyoanza tu nilivyopelekwa tu mpaka leo sina hata hela kununulia mbuzi. Nimekuja kuanza upya sasa. Nyota ilibebwa akauziwa huyu, naye alivyokuja naye kwake likauzwa na la kule likauzwa, umeachwa na nuksi. Ndio unasikia umepata nini? Nuksi. Ujue waganga walivyo hatari. Usiwategemee waganga, mtegemee Mungu. Haleluya. Na hatari nyingine jamani, tufunguke ufahamu. Akasema enyi Wagalatia msio na akili, nani amewaloga? Tufunguke ufahamu. Unaenda kwa mtu unainama kwa shida, nyumba hana, ameweka mavitambaa, alafu anakuambia nataka nikupe utajiri. Awe tajiri yeye. Halafu anakudanganya anakuambia leta. Wana vitisho, ni kama simba lakini sio simba. Anapiga tawire. Unasema yeye tawire. Sasa wewe ni tajiri mkubwa sana Afrika, katafute kondoo. Unateseka mpaka unaenda kuingia mkopo. Lakini ukitaka kugundua, amnaga mganga alimwambia mtu alete Chinese amtengenezee. Haleluya. Jamani, walienda kwa waganga hakuna, hamna mtu alishawahi kuambiwa leta Chinese au matembere. Bwana Yesu asaidie. Leta kitu, anaberenya na familia yake, anazidi kunenepa tu. Wewe unazidi kunyonyeka. Ukipata unapeleka fungu la 10 kule. Toka huko kwa jina la Yesu. Kama umeenda kwa mganga na hujatubu, ingia toba na rehema, Mungu aanze upya na wewe.